Tuko na general wa kutoka kule Ndia, tafadhali appreciate him with a clap.
Asante sana Honorable Wangui Ngirici, my friend, Reverend na timu yako ADS na Your Excellency, na sisi wote tumekuja kwa kanisa kumwabudu Mungu. Ni wasalimu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, si kwa tabia yangu kuwa nimekuja kanisa nikiwa nimechelewa. Nimetoka hii asubuhi mahali mbali sana kule, ile project ulianza inaitwa Garana Kuraru, nikiwa komiti ya environment, tulikuwa tumeenda kuangalia kazi huko ile ulianza vile inaendelea. Kwa hivyo sikuchelewa kwa sababu nimelala sana. Na Your Excellency, ningetaka kukushukuru sana kwa sababu wewe ni rafiki ya watu ya Kirinyaga. Wakati tulikuwa tunafungua hii damu, tunaanza hii damu, Thiba Dam, yenye itasaidia wakaaji wa Kirinyaga sana na sana sana wakaaji wa Mwea. Ulikuwa hapo na ulikuwa hapo, ulikuwa na rais hapo kufungua hiyo damu. Kwa hivyo mimi nataka kukushukuru kwa sababu sisi ni wakulima na tukiwa wakulima bila maji hatuwezi tukaenda mbali. Kwa hivyo asante sana kwa kutuangalia vizuri, na tunakushukuru. Na niseme Your Excellency, hapa Kirinyaga tumeamua kwa kauli moja ya kwamba sisi tutakaa nyuma yako, tutakuombea, tutafanya kazi na wewe bila kukubali kununua uoga mpaka ufike Ikulu. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra His Excellency atuĩke mũthamaki wa bũrũri mĩaka ĩngĩ 10? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Hapa Kirinyaga, Your Excellency, hatuna njia mbili, njia tuko moja na hatutaki kusikia maneno ingine huku kando kando, na ndio sababu hata tukiwa na Madam Ngirici kule bunge, sisi tulisema, na niliona hata clip yako, on behalf of the people of Kirinyaga, she said I vote no. Na mimi nikasema on behalf of the people of Ndia, I vote no, na nikakataa kununua uoga. Kwa hivyo sisi tumesimama imara na tutakuwa na wewe na mpaka mwisho ndio ukuwe rais wetu. Sitaki kupitisha hapo kwa sababu ya muda, lakini tunakupenda sana sana sana. Thank you very much.
Asante sana GK. So